Aende akaongee na mke wake, alafu awe msikilizaji kwa atakachokiamua mke wake.
Dawa ulioniagiza hii hapa.
Haisaidii chochote.
Unataka kumaanisha nini?
Hii ni kazi ngumu sana. Kila nikiangalia naona kiza kimezidi mwanga.
Ah, kiza kimeuzidi mwanga. Unataka kumaanisha nini?
Hii ni safari ngumu sana ya kuweza kumponya huyu kijana. Ni lazima tupande milima na mabonde ili niweze kumponya huyu kijana.
Naomba nisikilize mtaalamu. Niko tayari kuvuka hiyo milima na mabonde unayoyasema ili tu mdogo wangu apate kupona. Nitauza hata shamba letu, nitakupa kiasi chochote cha pesa utakachokihitaji. Naomba nisaidie mdogo wangu apate kupona. Tuko wawili tu, na ndugu wa damu wa kuzaliwa naye yeye tu. Tafadhali naomba nisaidie mdogo wangu apate kupona. Naomba nisaidie.
Anayapitia mengi mjumbe huyo, yani kila siku vurugu mjumbe huyo, yani kila siku kesi mjumbe huyo, mambo kwake sio mepesi mjumbe huyo, wananchi valangati na yeye, hizo mada kesi zimezidi, mambo sio moto sio baridi, mala huyu amezulumiwa, yule amekimbia, yule pesa katumiwa, kwenye geto anazingua, kesi zimemwelemea, anatamani kukimbia, anajuta kuchaguliwa kwa mambo yanayotokea, ni magomvi mtiti, mavalangati, yule amemsachi, huyo amemchiti.
Nisaidie.
Janeti, Janeti,
Janeti, Janeti,
we Janeti we,
Janeti, Janeti.
Janeti, Janeti, we Janeti we, Janeti, Janeti, we Janeti we, Janeti, we Janeti.
Mdogo wangu, unajua nini? Kuna muda maisha hayakupi unachokitaka, yanakupa unachotafuta. Zipo njia nyingi sana za kupata unachotafuta bila kujali njia hizo zina maumivu ama furaha kiasi gani.
Unamaanisha nini dada?
Unajua, nimekaa nimetafakari kwa kina sana, nimeona kwamba Mungu amejibu maombi yangu kupitia wewe, kwani ule wimbo wa kutokuwa na mtoto ulishachosha sana ngoma za masikio yangu, na natumaini hivi karibuni nitaitwa mama kupitia wewe.
Lakini mimi nilikuwa na wazo.
Wazo gani tena?
Nilikuwa naomba ruksa niende kwa mama mdogo sikujua. Nikakae huko mpaka nitakapojifungua ndo nitarudi huku.
Wazo lako si baya, ni wazo zuri sana, lakini kwa nini unataka kuipeleka furaha yangu mbali eh? Utabaki hapa kwangu chini ya uangalizi wangu mpaka pale utakapojifungua, na usisahau jina la mtoto wangu nitatoa mimi mwenyewe, sawa?
Sawa.
Karibuni.
Janeti tumemkuta.
Janeti hayupo hapa.
Naomba umwambie Janeti